Niwaambie ukweli, juu president wa Tanzania amekuwa round, lazima tuongee kuhusu pombe. Kwa sababu president anaitwa pombe haimaanishi presidency na pombe zinapelekana unless you are acting. Unaniget? Wacha niwaambie ukweli, kuna job zingine na pombe hazipelekani. Na ndio mazee, mtu wangu mimi si mse wa kupika pika vitu hapa na pale. Hizi ni true story. Angalia hizi sample mbili tatu niambie. Hizi wax mtu yangu inawezekana na tei kweli? Nasikia pombe upatia mtu morali ya kufight. Kitu sijui ni kama watchman wako anahitaji morali ya kufight ama morali ya kufikiria.
Wewe, kwa nini mnataka kufungua nyumba ya wenyewe na mimi ndio niko na kifunguo? Eh? Kwa nini? Wacha niwaambie. Hii nyumba iko na 58 inch plasma screen. Iko na home theater. Na iko na vitu vingine mengine. Na hii ni sitting room peke yake. Alafu tuende kwa kitchen. Kitchen iko na fridge mbili, microwave, toaster na mengineyo bwana. Alafu mmeshindwa hapa kuendelea kuongea. Eh? Kwa bedroom iko na safe mbili yenye ala bibi ya huyu mzee ajue ati kuna kwanga na hiyo safe mbili, kwa sababu moja ni ya kuweka dhahabu na hiyo ingine ni ya kuweka pesa ya Marekani, yani US dollars. Na mnajua mkikuja saa hii kurani zake hii nyumba yangu hamwezi pata kifunguo. Unajua ni kwa nini? Eh? Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu nimefunga hiyo kifunguo kwa shingo yangu kama bling bling. Ndio huwezi kaa nyinyi ndio msijue. Eh? Kitu ya pili, niwaulize, mlijua kuna CCTV iko hapa? Eh? Eh? Angalia washenzi. Nyinyi ni washenzi bana. Angalia huyo, mnafunika aje macho na mwenye aliweka hii hapa ni mtu aliweka ni bandia. Nyinyi mko tu hapa hata hamjui kuna kuanga na CCTV. Mwenye aliweka hii kitu hapa ni bandia. Eh? Na kabla hatujaendelea, hata mngekuja kuiba hizo vitu, mngezipepa aje na mimi ndio najua mahali penye key ya hiyo kifungu yake ya pika piko. Eh? Na hiyo pika piko kwa garage sasa, mngejua aje sasa? Eh? Vitu vingine mnafaa kuuliza bwana. Eh? Alafu sasa kama hamna kitu kingine ya kufanya, si muende sababu wenye nyumba wanarudi in 2 hours. Eh? Wewe, wezi.
Nasikia pombe upatia mtu confidence. Sasa imagine kama ule mtu anapewa hiyo confidence ni mboch wako.
Shifi, hebu fungua hii mlango.
Ana utashinda hapa umewaka waka mlango kama ni mwizi. Unalali sikusikia mara ya kwanza. Ungegoja ningekuja kufungulia. Acha we ni nini? Acha nikwambie kwanza ujue leo ni leo. Asema kesho wako na deni yako.
Shifi, mbona unakunywa kwa nyumba yangu?
Ha. Wewe. Kwa sababu nateremsha machuku kwa sababu leo ni ile siku nakwambia ukweli. Hui, yote kuhusu hii nyumba yako.
Ukweli gani tena?
Kwanza ujue nalala na kijana yako.
He, unalala na kijana yangu?
Si ndio? Si tunalalamika. Tunalalamika naye kuhusu mambo matatu.
Shida gani hizi tena?
Kwanza ujue bwana yako ako na dogodogo.
Oh my God. Yaani baada ya miaka 7 bwana yangu anaweza leta ndogo ndogo ndani ya hii nyumba.
Sasa ndio umechelewa kujua bwana yako ako na dogodogo mingi. Lakini ile moja ndio inatusumbua sana.
Kama nini?
Yaani kwambie, analeta madharau dogodogo kwa nyumba yako.
Madharau gani Shifi?
Anatema mate juu ya meza. Ukimuuliza anasema ati ana meza. La pili, unafaa uende hospitali ukapime.
Mbona nikapimwe tena?
Bwana yako ako na shida ya ukimwi.
Hey, ukimwi! Shifi, ukimwi!
Bwana yako ako na shida, ukimuita haitiki, ukimuita hajibu, ukimuita haongei. Kwani yeye ni bubu?
Kama shida yake ni akiitwa itiki, mbona niende nikapimwe?
Unafaa uende hospitali ukapimwe akili wewe. Kwa sababu wewe una shida hapo, umeng'ang'ana kuongelesha bwana yako mwenye akuongeleshi. Acha nikuulize, mtu ana shida Amejiongelesha ongelesha, si ni mwende wazimu.
Ah, you know what? You're fired. Sitaki kukuona kwa nyumba.
Hata ni wewe umechelewa kwa sababu tuzache nimekunywa tuna I feel fire.
Ah, niondokee. Enda, enda ukakunyie huko. Toka, toka, toka kwa nyumba yangu.
Taona kwa uko na majida mingi.
Toka, toka.
Taona inani.
Nasikia pombe hufanya mtu afungue tu roho. Hasara ni nani angetaka kusikia karao akifungua roho?
Hebu na we nani, hebu kuja hapa. Kuja bana. We sina kuongelesha bana. Wewe. Hebu kuja huku. Tembea tembea tu hapa tu kama mwenda wazimu, si ndio? Songa hapa. Songa. Nataka usikilize na musikilize vizuri kabisa. Nasikia? Ningekuwa mlevi ningeeleza kila kitu. Lakini mimi si mlevi. Sasa tangojea news ya saa 1. Nasikia? Umesikiliza? Kwanza unasikia wewe unasikia vizuri bana. Wacha unaangalia mimi nakuuliza wewe unasikiliza? Nyinyi wezi tunawajua vizuri kabisa. Tunajua ile kitu mmepanga na tunajua mahali mnaishi. Umesikia? Ile kitu nataka kuambia namna hii. Kesho tutajuana serikali na wezi kabisa. Tutajuana vizuri. Umesikia wewe? Umesikia? Hmm? Hata niliambiwa na ule askari huyu jamaa huyu soja huyu aketu bana. Simulibia yeye. Simulibia unakataa bana. Mlibia yeye mkapeleka kwa sefa akatoa kila kitu, si ndio? Si ndio? Sasa hata mkijaribu kupigana na serikali, acha mimi nitakueleza bana. Hebu niulize, hiyo bunduki mnatumia si ni yetu? Si ni yetu bana. Hata risasi si ni yetu. Sasa nyinyi hamwezi jaribu kufanya kitu yote. Tumekuwa na meeting bana. Meeting kama saba hivi tukijaribu kuangalia vile si tutaambush nyinyi. Ile kitu nimependa kueleza ni ati tumepanga sting operation. Tumekuwa na meeting kadhaa wa kadhaa. Meeting saba tukiangalia sisi tutashika nyinyi wakati gani. Na tumeangalia kesho 5 tukuje tupambane na nyinyi kabisa. Takuwa na tia gas kila kitu. Namulika tu nyinyi tu hata mkijificha huko kwa nyumba. Tawatoa. Unasikiliza? Unasikiliza vizuri bwana. Kwa hivyo ambia Otile na Ras Njoro na hii jamaa anajulikana kama nani bana? Kazungu. Ambia hao kesho 5 takuwa hapo. Napambana na nyinyi. Unasikiliza? Hebu toka hapa. We bana. Toa mto harufu mbaya mdomo hapa. Toka. Toka hapa bana.
Sasa asante ofisa, acha niende ocha.
Unajaribu nini bana?
Acha niende ocha.
Unajaribu nini? Takufinya vitunguu wale jamaa.